Kumbukumbu za msichana aliyejitoa uhai mwaka uliopita kutoka shule ya msingi ya Kabiangek, kaunti ya Bomet, imesalia kuwa kero katika jamii. Takwimu zikibaini kuwa wasichana wadogo husumbuka wakati wa siku zao za hedhi na wengi hukejeliwa na kufanyiwa mzaha na wenzao.
Our parents to talk to our girls about menstrual health education so that we can stop menstrual hygiene stigma right from our homes, so that we can prevent our girls from shying away from menstrual health issues and preventing other calamities such as girls committing suicide because of menstrual health issues.
As Days for Girls today, we are here to teach and to train women, talk to our girls, talk to our boys, and normalize the conversation surrounding menstrual health.
Shirika la Days for Girls likijitolea kutoa mafunzo kwa vijana hawa hii leo katika eneo la Kaptumoi, kaunti ya Bomet.
It's important for us as a department because even in the era of COVID, we are emphasizing the issues of sanitation as key towards prevention.
Kwa hivyo tumekuja leo kusisitiza ama kusimama na Bomet kuona ya kwamba huyu msichana amepata haki yake.
Kwa upande wake, mbunge wa Bomet Joyce Korir ametoa wito kwa serikali kutenga pesa zaidi za kununua sodo zitakawasaidia wasichana kote nchini. Wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba wito wa wasichana imeendelea kutiliwa maanani, hasa wakati huu wa msimu wa COVID-19 ambapo wasichana wanapitia changamoto chungu nzima. Martin Kosgei, Runinga Citizen kutoka kaunti ya Bomet.